Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa wakati wa ama wasaa huu wa habari, ikiwa leo ni Idi Pili, nami nasema Idi Mubarak watazamaji wetu wote wa Channel 10. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 5 2022. Mimi naitwa Catherine Kahabi na niko hapa kukujuza habari mbalimbali kitaifa, kimataifa na habari za michezo. Tuwote tafadhali, na tunaanzia Dodoma. Uboreshaji wa miundombinu ya ujenzi wa majengo ya wizara na taasisi mbalimbali jijini Dodoma umetajwa kuchangia uharibifu wa mazingira ikiwamo utakatishaji ama ukataji wa miti, ambapo halmashauri zote zimetaja kutekeleza mkakati wa kupanda miti katika maeneo hayo ili kuhifadhi mazingira. Tujiunge na Amani Mbando kwa taarifa kamili.
Ujenzi wa miundombinu hususan majengo kwa ajili ya ofisi za wizara na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi unatekelezwa chini ya mpango wa serikali kuhamia makao makuu ya nchi Dodoma. Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kushirikiana na taasisi ya upandaji miti nchini ya Habari Development Association kwa pamoja wameanza kutekeleza mkakati wa kupanda miti hiyo katika maeneo ya taasisi kwa kuanza na hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe.
Upandaji miti ni iko katika ilani ya serikali na Chama cha Mapinduzi kwamba tupande miti na kuikuza. Kwa hiyo miti tuliyopanda leo hapa, tuna imani ya hospitali ya Mirembe wataimwagilia, na hata mwakani tukija tutakuta ni eneo ambalo miti imekuwa vizuri.
Harakati hizi za upandaji miti ni jambo ambalo manufaa yake ni leo, kesho na kizazi kijacho. Kwa hivi ni swala ambalo tunahamasisha, kwa kuwa serikali peke yake haiwezi kufanya kazi hii, basi tunahamasisha taasisi mbalimbali, taasisi binafsi kama vile walivyofanya ndugu zetu Habari Development Association, basi na taasisi zingine ziige mfano huo, na wadhamini wengine, makampuni mengine binafsi, basi yatuige sisi Bakhresa Group ya support harakati hizi ambazo zinafanywa kwa maslahi ya taifa letu.
Kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe anabainisha kuwa zoezi hilo ni muhimu hasa katika eneo hilo, huku mkuu wa idara ya mazingira na udhibiti wa taka ngumu katika jiji la Dodoma akieleza kuhusu utekelezaji wa mkakati wa kupanda miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri.
Na tumekuwa tukisema katika miti tunayoipanda basi theluthi mbili ya hiyo miti ambayo tunaipanda katika hayo maeneo basi angalau iwe ni miti ya matunda. Kwa nini? Mbali ya kivuli, lakini vile vile tupate matunda na tutaendelea kuboresha lishe zetu. Ukiangalia miti tuliyopanda katika maeneo haya mingi ni miti ya matunda, na ukiangalia mazingira ya hapa kimsingi matunda ni muhimu katika mazingira haya.
Kipindi hiki ambapo Mirembe tunaboresha mazingira yetu kwa kujenga majengo mengine ambapo tunakata miti. Kwa hiyo nafikiri swala hili la kupanda miti limekuwa hasa linaendana na ule msemo kwamba panda mti kata mti, kwa sababu ili tuendeleze eneo hili kuna miti lazima tuikate, basi ili jambo limekuja kwa wakati.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Shukran Amani Mbando kwa taarifa hiyo. Na sasa tutazamie mkoani Pwani ambapo serikali imetoa pembejeo za kilimo na mashine za upulizaji bure kwa wakulima wa korosho ili waweze kuvuna mazao mengi na yenye ubora. Tujiunge na Margaret Marisa kwa taarifa kamili.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa upandaji mikorosho iliyofanyika kijiji cha Magulumatali, kata ya Talawanda, diwani wa kata hiyo Ramadhani Biga amevitaka vijiji vinavyounda kata hiyo kutumia fursa hiyo kupanda miche ya mikorosho.
Lakini na sisi tunaendelea kuenzi sasa kuzindua kikata, na ndio maana tumewalika wenzetu wa wilaya mje ili uzinduzi huu uwe wa kata, lakini pia wilaya mfahamu kwamba tuko tayari sasa kutekeleza na kuendelea kusafisha mikorosho yetu katika kata yetu ya Talawanda. Na ndugu zangu wakulima, kama alivyosema afisa kilimo wa wilaya kwamba mazao mashamba haya tulionayo, kuna shamba ambalo linaonekana lina majani na shamba hili limesafishwa kubwa. Kwa sasa tunaitakiwa tusafishe mazao ya mikorosho kwa sababu tunaenda kwenye msimu sasa, huu msimu wa mvua. Na kama msimu wa mvua leo tumekuja kuonesha hapa. Tukionesha hapa ni kwa maana tumezindua kata nzima ya Talawanda, watu wote wawe tayari kusafisha mikorosho yao na tayari kwa sababu ya kuandaa sasa mavuno mazuri ambayo tunatarajia kuyapata mwaka leo.
Diwani mstaafu Mohamed Zikatimu akaishukuru serikali kwa kutoa pembejeo bure kwa wakulima.
Kama wakulima Kwanza tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kuwa na mpango wa kutupa salfa pamoja na vitendea kazi vyake bure. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu inatuhamasisha sisi wakulima kuona sasa tuweze kulima kwa nguvu.
Sisi kama wilaya kama halmashauri tumelipokea kwa kuwa katika kata zetu zote 15 hii ndio kata ya kwanza iliyopokea agizo la mkuu wa mkoa aliloliagiza mkoani Pwani siku ya uzinduzi wa usafishaji wa mashamba kama ambavyo tumefanya katika kata hii ya Talawanda.
Kuwa na kikao au mkutano wa uzinduzi wa upandaji wa mikorosho ambayo ni zoezi lililofanikiwa baada ya kutembelewa na ugeni kutoka halmashauri ya Chalinze ili kutuhamasisha sisi wakulima ili kuendeleza jukumu hilo la korosho ili korosho iweze kutusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku.
Margaret Malisa, Channel 10, Pwani.
Asante Margaret Marisa kwa taarifa hiyo. Na sasa tutazamie mkoani Simiyu ambapo siku chache baada ya kituo hiki kutangaza taarifa kuhusu wafugaji wa wilaya za Meatu na Itilima mkoani Simiyu walioshinda kesi mwaka 2018 2019 katika Mahakama Kuu Shinyanga na Mahakama ya Rufaa Tabora na kutakiwa kurejeshewa ng'ombe wao zaidi ya 4,000 waliokamatwa katika hifadhi ya wanyamapori WMA Makao iliyopo katika pori la akiba la Maswa. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu imeingilia kati suala hilo na kuahidi kufuatilia ili kuhakikisha wafugaji hao wanapatiwa haki yao. Taarifa zaidi kutoka kwa Aidan Mhando, hii hapa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu, Shamsa Mohamed Seif, anafika wilayani Meatu na kuzungumza na wafugaji hawa ambao wanaiomba serikali kuwarejeshea mifugo yao baada ya kushinda kesi, ambapo anasema chama hicho kimesikia malalamiko na madai ya wafugaji na kwamba tayari wameanza kuyafanyia kazi ili kuhakikisha wanapata haki yao waliostahili kuipata kwa muda mrefu.
Swala lenu nimelichukua na nitalifikisha sehemu husika. Hiki ni kilio cha wafugaji, nitalifikisha kwa mwenyekiti wangu wa taifa kumweleza kero hii ambayo inatokea kwenye mkoa wa Simiyu. Takribani ng'ombe 4,000 zote zimetaifishwa kwenye mkoa wa Simiyu. Huu ni umaskini wa hali ya juu na ni kilio kikubwa sana. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwa wasikivu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni wasikivu na iko pamoja na nyinyi, na mtakwenda kuona matokeo mazuri.
Ambapo kesi iliendelea kusikilizwa na hatimaye wafugaji hao walishinda kesi, lakini baada ya kushinda kesi mifugo wale ambao waliamriwa na mahakama warejeshewa wafugaji hawa wakawa hawapo.
Baadhi ya wafugaji walioshiriki mkutano huo na mwenyekiti wa chama hicho mkoani hapa wakawa na haya ya kusema.
Mimi mwenyewe hapa wakati nilitoka pale nini magereza, nilikuta ng'ombe zangu karibu ng'ombe 5 nilikuta mnadana nauzwa. Nikashangaa, nilitaka kukamata ng'ombe, maaskari hajanisaidia. Na ng'ombe ziliuzwa kweli, sio kwamba ng'ombe zinakufa. Nasema kwa hiyo mimi naomba unisaidie katika mahangaiko hiyo.
Kilio kikubwa cha wafugaji hawa ni kuiomba serikali warejeshee ng'ombe wao, kwani wanaamini kwamba ng'ombe hao hawajafa na wameuzwa licha ya kutakiwa kurejeshewa. Nikiripoti kutoka Meatu mkoani Simiyu, mimi ni Aidan Mhando wa Channel 10.
Na mtazamaji, na sasa tutazamie mkoani Njombe tujue nini kimejiri hii leo. Wito umetolewa kwa wadau wa elimu nchini kujitokeza na kusaidia uboreshaji wa miundombinu katika shule za sekondari ili kuondokana na changamoto ya wanafunzi kukosa madawati ya kukalia, hali inayopelekea wanafunzi wengi kushindwa kupata matokeo mazuri ya ufaulu. Tujiunge na mwandishi wetu.
Katika kuunga juhudi za serikali za kutoa elimu bora kwa kila mtoto nchini, Benki ya Tanzania Commercial Bank TCB tawi la Makambako mkoani Njombe wameipatia msaada wa madawati na viti vya kukalia wanafunzi wa shule ya sekondari Kipagamo halmashauri ya mji Makambako 50, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.8 ili kuondoa kero ya wanafunzi kukosa madawati na viti vya kukalia wakati wa masomo darasani.
Tulipata item ambazo zilikuwa 50 ambazo leo hii tunazikabidhi kwa uongozi wa shule, hasa ziweze kusaidia.
Na kuwafanikisha wanafunzi waweze kufanya masomo yao vizuri na kuendelea kufaulu vizuri na kupelekea shule yetu ya Kipagamo iwe na ufaulu mzuri pia.
Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri ya mji Makambako, diwani wa kata ya Makambako John Ngimbuzi ameishukuru TCB kwa kuguswa kuchangia fedha za upatikanaji wa madawati na viti, huku akitoa ombi kwa wadau wengine wa elimu kusaidia ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kike litakalowanusuru kuepuka kupata mimba za utotoni.
Wanafeli sana shule hii kwa sababu ya kuchelewesha njiani. Hilo ndio nililoliona mimi, ningeweza kupiga hata magoti hapo, mtusaidie tena, bado tuna shida kwa sababu hapa tunataka tuwe na hostel watoto hawa hapa wanafeli sana, ukifanya tathmini wakike.
Kwa upande wake, mkuu wa sekondari ya Kipagamo Rahabu Sandagila ameishukuru TCB kwa msaada huo na kubainisha changamoto wanayokumbana nayo wanafunzi wa kike hivi sasa.
Tumekuwa na changamoto kwamba madawati hayatoshei, lakini kwa viti na meza hivi vilivyoletwa vitapunguza ama sivyo vitamaliza kabisa hali ya upungufu wa madawati kwa maana ya viti na meza.
Shukuru na Benki ya Tanzania Commercial Bank kwa kutusaidia viti na meza katika shule yetu. Ukweli ni kwamba tulikuwa tunapata changamoto mbalimbali, lakini kwa hivi asilimia kubwa changamoto itakuwa imepungua au inaweza ikawa imeisha kabisa.
Kutoka katika shule ya sekondari Kipagamo iliyopo halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, mimi naitwa Michael Patrick wa Channel 10.
Asante sana Michael Patrick kwa taarifa hiyo, na mtazamaji, naendelea kukujuza. Wanafunzi wa elimu ya juu wenye mahitaji maalum mkoani Iringa wamepongeza juhudi zinazofanywa na serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kuboresha miundombinu ya elimu ambayo ni rafiki hasa pamoja pia ni wezeshi hasa kwa watu wenye uhitaji maalum ikiwemo ulemavu wa viungo, jambo ambalo wamesema linatoa fursa mbalimbali sawa kwa wote na hivyo kuongeza uelewa wakati wa kujifunza. Tujiunge na mwandishi wetu Clement Sanga kwa taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wa semina ya elimu maalumu na jumuishi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa, wanafunzi hao wamesema hapo awali namna ya kujifunza ilikuwa ngumu, kwani watu wenye ulemavu walikuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya miundombinu duni, lakini pia idadi ndogo ya wataalamu wenye ujuzi wa kufundisha watu wenye uhitaji maalumu.
Kwa sababu kuna baadhi ya sehemu nakuta kuna baadhi ya vyuo hazina miundombinu ambayo inaweza kusapoti watu wa aina yote. Kwa mfano unaingia sehemu nyingine, kwa mfano sehemu na muziki au nani zile ndogo ndogo, kwa sababu unakuta kuna wanafunzi wale wachache wanapangiwa venue ambayo ni ndogo, maana wanaamini kwamba ita accommodate wale watu, lakini unakuta kuna watu hawatafiti kwenye ile mazingira ya kile chumba cha darasa kile ambacho
Peter Makuta ambaye ni mtaalamu wa elimu maalumu kwa watu wenye uoni hafifu amesema kwa sasa mazingira yanaridhisha, ingawa bado juhudi zaidi zinahitajika, huku mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa Profesa Esther Dungumaro akielezea malengo makuu ya semina hiyo.
Lakini kwa kweli kama Chuo Kikuu cha Mkwawa tunajitahidi kama kitengo kuhakikisha kwamba tupo katikati kumfanya mwanafunzi a feel happy, a feel mazingira haya ya chuo kikuu kwamba ni mazuri na ni salama kwake.
Kwa hiyo utekelezaji huu tuliamua kwanza nikutane mimi rasi pamoja na wenzangu, watumishi wenzangu hapa, tukutane na wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum. Mkutano huu tulifanya tarehe 9 mwezi huu Aprili. Mkutano huu kwa kweli uliibua changamoto ambazo mimi kama kiongozi wa taasisi hii sikuwa najua wa vijana wanazipitia.
Mimi ni Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, na sasa tuhamie mkoani Lindi ambapo mkoa wa Lindi umeaswa kujali watoto waishio katika mazingira hatarishi na wale walio katika vituo vya kulelea watoto yatima pamoja na wazee wasiojiweza kwa kuwapatia misaada mbalimbali ili waweze kuishi kama watoto wengine. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na Shehe wa mkoa wa Lindi, Shehe Mohamed Saidi Mushangani, kwenye hafla ya kukabidhi misaada mbalimbali ya vyakula na vinywaji kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Fitri iliyotolewa na benki ya NMB katika kituo cha kulelea yatima na wazee kilichopo kata ya Rasibula, manispaa ya Lindi.
Jambo alilofanya ni zuri tena, ili bila kujali dini, kwa sababu kitu chochote au kiumbe chochote chenye roho ukikipa kula au kunywa utapata ujira mtoaji wa vitu hivyo. Kwa hivyo tunategemea Kheri za benki ya NMB toka benki yenyewe pamoja na wafanyakazi wake, Mwenyezi Mungu awajalie benki yetu izidi kunona.
Naye meneja wa benki ya NMB kanda ya Kusini, Janet Shango, akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo, amesema benki hiyo imeguswa na hali ya watoto waishio katika mazingira hatarishi pamoja na wazee hao, hivyo kuamua kutoa faida kidogo walioipata ili waweze kurudisha kwa jamii.
Elea tufike hapa tuweze kutoa chochote kama sadaka kufuatia Eid el-Fitri. Katika kidogo ambacho tunacho, tukasema tuone makundi maalum, makundi ya watoto yatima au wazee na wale ambao wako katika mahitaji maalum.
Asante kwa wageni wetu siku hii ya leo kutembelea, kuja kutuona na kutuletea zawadi za aina mbalimbali.
Wengi mayatima na wazee ambao hawakujiweza, lakini wao wameruka sehemu nyingi wakaja kupaona hapa Mnazi Mmoja, waje tupatie jambo hili. Kwa hilo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu awazidishie.
Nimekuja kutoa shukrani kwa msaada wenu wa NMB Benki, tunashukuru.
Shabani Mpute, Channel 10.
Hakika ni kweli, dini ya kweli ni ile inayojali yatima na wazee na watu wasiojiweza. Na mtazamaji, taarifa hiyo inakamilisha habari za kitaifa, na sasa ni wasaa wa kujiunga na anga za kimataifa, na siku ya leo tutaangazia nchini Urusi, ambapo majeshi ya Urusi yameanza tena kukishambulia kiwanda cha chuma cha Azovstal, ikiwa ndio sehemu ya mwisho walipo wanajeshi wa Ukraine mjini Mariupol baada ya mji huo kukishambuliwa ama kushambuliwa kwa mfululizo wa mabomu tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake mnamo Februari 24. Mashambulizi katika kiwanda hicho yalikuwa ni sehemu ya msururu wa mashambulizi yaliyofanywa nchini Ukraine, ambapo serikali imesema watu 21 wameuawa katika eneo la Donetsk mashariki mwa nchi hiyo. Lakini pia hata hivyo yamefanyika wakati ambapo halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imependekeza vikwazo vipya kwa mafuta ya Urusi kutokana na uvamizi huo nchini Ukraine. Hivyo ndivyo vikwazo vya hivi karibuni kuwekewa Urusi, na mwafaka umepatikana baada ya wiki kadhaa ya majadiliano ndani katika Umoja wa Ulaya, ambapo nchi wanachama zilikuwa zinatafakari hasara ya kiuchumi inayotokana na hatua kama hiyo. Na mtazamaji, hiyo ndiyo habari ya kimataifa kwa upande wa sasa ama kwa siku ya leo. Na sasa tutazamie habari za michezo. Timu ya taifa ya cricket ya wanawake nchini Tanzania inaendelea na maandalizi kabambe kujiweka tayari ama sawa tayari kwa mashindano ya kuibuka ambayo inatarajia kufanyika nchini Rwanda Juni mwaka huu. Tujiunge na mwandishi wetu.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, kocha mkuu wa timu hiyo Nasibu Kelvin amesema kikosi kinaundwa na wachezaji 22 ambao watachujwa ili kupata wachezaji 14 watakaoiwakilisha Tanzania kwenye mashindano hayo.
Nashughulika kwanza zaidi na betting ama upigaji pamoja na urushaji, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua kuna wengine wamefunga, kwa hiyo kidogo zoezi la fitness tumejaribu kusubiri ili kuwapisha wenzetu ambao wamefunga wajaribu kumaliza funga yao, na nafikiri baada ya sikukuu ya Idi tutafanya vitu vyote, upigaji, urushaji pamoja na fitness, maana unajua fitness ni muhimu sana.
Katika hatua nyingine, kocha Kelvin amesema wameingia kambini mapema ili wapate muda wa kutosha kufanya maandalizi na kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Kwenye nchi zote ambazo zinaenda kushiriki pale, nchi 10, sisi ni nchi ya kwanza kuanza maandalizi mapema. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo tunaichukulia kwa uzito haya mashindano, na kikubwa ambacho natakiwa kifanyike ni kufanya mazoezi kwa muda mrefu na hatimaye kwenda kutetea ubingwa wetu ambao tulikuwa nao.
Changamoto tunazozipata kwa ajili ya hali ya hewa, kwa sababu tumeanza tokea tarehe 21 mazoezi, lakini mvua hizi zinakuwa zinatufelisha mazoezi, tunakuwa tunafanya nusu ambayo tunataka tufanye full day, lakini inatubidi tufanye nusu. Kwa hiyo pia ni changamoto moja hapo inayotukabili.
Matarajio yetu kama kawaida yetu, kwa sababu last time tulishinda haya mashindano, na sasa hivi pia tumejiandaa vizuri na tuna imani tutashinda, tutarudi na ushindi, tunaenda kutetea nchi yetu.
Mimi ni Juma Abdurrahmani.
Na mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa siku zote hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ndivyo ambavyo nakamilisha habari kwa muda huu, lakini kaa tayari ifikapo saa 1 kamili za jioni ili uweze kupata dakika 60 za kina, ambapo ndani yake utakuta kumesheheni habari za kitaifa, kimataifa, biashara, uchumi, michezo sanjari na burudani. Lakini usisahau kwamba tunaendelea kupatikana katika kingamuzi cha DStv channel namba 386. Naitwa Catherine Kahabi kwa niaba wote waliokuletea habari hii hapa. Hii ni Channel 10, kilicho bora kabisa. Kwa heri.